Binadamu wenzetu. Mungu mtakatifu, kokote nafsi hiyo ilikoelekea, madamu imedhihirika kanisani, ninaitamkia kwa jina la Yesu, hakuna lililo baya litakalompata mtu huyo, na ninamnenea uzima tangu sasa na hata milele kwa jina la Yesu, amen. Kwa hiyo sio tu ana nguvu nyingine, na kuna ishara alikuwa anaifanya, alifanya hivi. Ile ni ishara ya misukule wanaongea, maana yake ana njaa, anahitaji kula hata vitu vitatu. Kwa hiyo hakuwa anaomba maiki, alikuwa anaomba kula. Sasa mimi nilijua labda ni mtu ambaye yuko humu, kwa sababu mimi ni mgeni kwenu leo, ila ningejua tungemnasa huyo. Kuna mahali wameshazika wanaomboleza, na maana ameletwa Dar es Salaam wauzwe. Na hamjui tu hapa Temeke, ni Temeke hii. Ukiwatandika hapo, kama unaelekea ile barabara kwenda Mbezi, hapo mbele kuna soko la misukule. Hata hivyo mshukuru Mungu, hapo kuna sehemu moja inaitwa Mwembe Yanga. Kinachosaidia ni mikutano inafanyika, ila hapo ndo huwa wanakaa wachawi kufanya mikutano yao. Kwa hiyo waombaji, msichoke kuomba. Mungu atakuja kufanya mambo makubwa. Bwana asifiwe sana. Hebu tuyaache yale, turudi kwenye ibada. Bwana asifiwe sana. Nawakaribisha tena kwenye ibada wakati mwingine huu mzuri. Yule tutaomba, na kama Mungu anakusudi naye kuabudu hapa, atarudi hapa. Na akija hapa kamateni, hata kama nitakuwa sipo nipigie simu mzee, takuja kwa ajili yake. Kuna watu wa namna hiyo. Kuna baba mmoja alikuwa anaitwa Jailos Joseph kule mkoa wa Kigoma kule, alifariki mwaka 2009. Tulimpata mwaka 2017 tarehe 4 mwezi wa 4. Mpaka leo ni baba mzuri na ni muumini wa kanisa la FPCT pale Kasulu. Sio kichaa, sio msukule, anaishi. Na kuna dada mwingine alikuwa anaitwa Sikola pale Kasulu, sehemu moja inaitwa Hwazi. Alifariki mwaka 2013. Wakasahau. Lakini tulipoomba, alikuwa anawajia watu. Tulipoomba mwaka 2017 tarehe 1 Januari, tukamkamata kwenye viwanja vya kanisa. Mpaka leo ameolewa, ana mtoto mmoja na mume ni mzee wa kanisa pale Mwanza. Na kuna binti mmoja alikuwa anaitwa Lightness. Yeye alifariki Kigoma mjini, akazikwa kijiji kimoja kinaitwa Nkungwe. Baada ya siku 7, babake ni askari polisi, mamake ni mwalimu wa sekondari. Akawa anawajia ndugu zake. Tulipoomba baada ya miaka miwili, ilikuwa 2017. 2019 mwezi wa pili tarehe 26 tulimpata kule Moshi Kilimanjaro akiwa ameenda kuuzwa, akaangushwa. Mpaka leo ni mwanafunzi yuko darasa la pili pale shule ya msingi Mwinyi Tabora. Anasoma na ana akili timamu. Na kuna mwingine alikufa mwaka 2020 akiwa amemaliza masomo ya ualimu Dodoma mwaka wa 3. Ni dada alikuwa anaitwa Esther pale Geita mjini. Alikanyagwa na semi kuanzia miguu mpaka kichwa, wakakokoa mpaka na chepe, wakazika. Ndani ya siku 4 akajia ndugu zake. Tulipoingia kwenye maombi mwaka jana mwezi wa pili tarehe 14 tumempata akiwa hai kwenye kijiji kimoja cha Nyakato mkoa wa Geita.
Akiwa hana hata kovu. Mpaka sasa ni mama mzuri, tunamuombea Mungu. Ule kula kondoo akamchukua msukule mchungaji. Wakiwa wamebeba mwili wanaupeleka Singida kuzika, wakanipigia simu nikiwa Dodoma. Tumefanya maombi juzi, mchungaji akawa amepatikana. Kabla ya kuzika tukaimpata akiwa hai. Tulivyompata akiwa hai, nikawaambia wasifanye chochote niende. Wakajivuruga wajinga wale, wakaenda kwa mganga wa kienyeji. Mpaka leo mchungaji huyo yuko hai, ila ni zezeta kule kwa mganga. Kwa hiyo ndugu zangu, haya mambo siyo ya kawaida. Ni mambo shetani anaharibu ndugu zetu kwenye ulimwengu wa roho. Lakini ashukuriwe Yesu Kristo aliyefufuka kutoka kwa wafu kwa nguvu aliyotupatia ya Roho Mtakatifu, tukiomba kwa nguvu na imani, hao waliofichwa wanarudishwa. Sio kwamba tunafufua waliokufa, hao hawafi. Ni sayansi ya shetani. Anatupatia sisi miti tunazika, alafu ndugu zetu wanaenda kuwatesa. Lakini Roho Mtakatifu uzuri wake anafunua hata mafumbo ya rohoni na anafichua vitu vilivyofichwa. Kwa hiyo tukae vizuri na Mungu, tuongeze imani kwa Bwana, atayafanya makubwa kwenye maisha yetu. Sema amen. Tumekwisha kuomba na ibada inaendelea, na sasa ni misa ya pili ndani ya ibada moja. Tuangalie andiko moja ambalo Roho Mtakatifu amekuwa ananikumbusha hapa, nizungumze na wewe, kisha tuliombee kwa pamoja eneo moja ambalo Bwana anataka tushare maarifa yenye ushindi. Ifungue Biblia yako takatifu katika kile kitabu cha Ezekiel sura ya 18 mstari ule wa pili. Ezekiel sura ile ya 18 mstari ule wa pili mpaka ule mstari wa 4. Neno la Mungu takatifu linasema, je, maana yake ni nini hata mkatumia methali hii katika Israeli, mkisema baba wamekula zabibu mbichi, nao watoto wakatiwa ganzi la meno? Kama mimi niishivyo, asema Bwana Mungu, hamtakuwa na sababu ya kuitumia tena mithali hii katika Israeli. Kwa maana tazama, roho zote ni mali yangu, kama vile roho ya baba ni mali yangu, ndivyo ilivyo na roho ya mwana pia ni mali yangu. Na roho ile itendayo dhambi itakufa. Bwana Yesu, libariki neno hili. Amen. Nataka nizungumze na mnisaidie mchungaji, samahani, munipatie angalau saa moja nizungumze tu. Anajua umechoka, una njaa, ila nipe tu saa moja. Hata mawili. Unaniruhusu ninene na wewe? Maana makanisa ya Dar es Salaam saa 6 wananitoroka, wananiachia viti. Ila hapa nimeona tofauti na Dar vile. Yaani hapa sio Dar hapa. Yaani nimewapenda bure. Hata sifa yenu tofauti na Dar. Tofauti. Ina uvuvio wa ajabu. Mungu awabariki. Nataka niseme neno moja ambalo linasema kuzishinda roho za asili zinazofuatilia. Tunaposema roho za asili zinazofuatilia, Roho ni kiumbe kisichokufa kinachoishi nyuma ya tamko la Mungu. Binadamu ako na roho, ako na mwili, lakini katikati ya mwili na roho yuko na kitu cha tatu kinaitwa nafsi. Katika hivi vitu vitatu kila kimoja kina kazi yake. Mwili ni kiungo kimefinyangwa, lakini roho ni kiumbe kimetamkwa. Ila nafsi ni matokeo ya uwepo wa roho na mwili, ni uungu ndani ya mtu. Na ile nafsi ndio tunaiita kwa majina mawili. Jina la kwanza tunaiita hatima, destiny. Jina la pili nafsi tunaiita nyota. Tumewahi kusikia nyota yake, nyota ya mtu. Hata Biblia imetaja nyota eti. Balaamu ametumwa aende akarani wa Israeli wasipite kule kwenye nchi ya Baraki pale Moabu. Anajaribu kupiga uganga, akaiona nyota ya Israeli. Akaamrishwa na Bwana, usimlani aliyebarikiwa, bali kambariki. Anabariki nini? Akapiga uganga, akaiona nyota, akatabiri, namuona lakini si sasa, namtazama lakini sio karibu, nyota itatokea katika Yakobo. Nyota gani aliiona Balaamu? Alimuona Yesu. Mamajusi wa mashariki, wataalamu wa nyota, wanasoma majira na nyakati ya mwaka. Majira waliokuwa wanayasoma kimila, wanasema kaka kuona. Walikuwa wanatumia usihiri, ni kama imani za kishirikina vile. Wakati wanapiga zile darubini zao, wakaiona nyota iliyotabiriwa na Balaamu miaka ya zamani. Na ile wakaiona pembe ya nyota ile, wakakuta ndani ya pembe ziko tano, ya tatu ni Mungu mwenye nguvu. Wakasema huyu sio mtu, twende tukamsujudie. Wakafunga safari mpaka kwa Herode, wakamwambia yuko wapi mfalme wa Wayahudi? Tumeiona nyota, tumekuja kumsujudia. Walichokiona ni nini? Hatima ya Yesu, yaani the destiny, Jesus destiny. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nafsi ya mtu huwa ndiyo imebeba driver and control manager of life. Chochote unachokifikiri kukifanya, unachokipanga, unachokiishi kimefichwa ndani ya nafsi. Na nafsi ina majaribu, inaweza shambuliwa hata ikapoteza mafanikio, lakini kwa jina la Yesu inaweza kuhuishwa na kurudishwa thamani ya mtu. Sasa nguvu ya vita ya hii nafsi imebebwa na vitu viwili, mwili na roho. Roho ni ile Mungu alitamka kwenye Mwanzo chapter 1 verse 26, ile sura ya kwanza mstari wa 26, tumfanye mtu kwa nini? Kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Bwana asifiwe. Lile tamko tumfanye mtu, roho ya mtu ikaumbwa. Lakini mwili ni mfano. Biblia inasema kwenye Mwanzo 2:7, Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, finyango. Mfano wa Mungu ni mwili, sura ya Mungu ni roho, lakini uungu wa Mungu ni nafsi yake. Kwa sisi tukiwa hapa, we are complete. God with us, Mungu ndani ya mtu, na mtu hayuko mwenyewe na mwili wake. Bwana asifiwe sana. Sasa tunaposema roho zinazofuatilia, roho za asili zinazofuatilia, sio huyo mtu aliyeumbwa na Mungu. Hapana. Mwanadamu baada ya kuumbwa na Mungu akabarikiwa, akapewa dunia iwe ya kwake. Palitokea mnyama aliyevaa sura ya shetani aliyeitwa nyoka, akamdanganya mwanamke, akala tunda Mungu alilosema usile. Na yule mwanamke alipokula akampelekea Adamu. Adamu alipokula kitu kikazaliwa. Mwanadamu wa kiume akahukumiwa kufa na kula kwa jasho. Maana yake nafsi ya kimungu ikanyang'anywa, ikapewa responsibility of man.
Lakini mwanamke akapewa tamaa juu ya mwanaume wake pamoja na kuzaa kwa uchungu. Na hapo ndipo matatizo yakazaliwa. Imeitwaje dhambi ya asili? Shetani tangu hapo aliishikilia ile anguko ya Adamu na Hawa, akamtengenezea kitu kinaitwa hati za mashitaka. Na hapo mwanadamu kadri siku zilivyoenda alikuwa anazaa vizazi viwili, kizazi cha toba na kizazi cha anguko. Akazaliwa Kaini mpagani, akazaliwa Seti mcha Mungu. Baadaye likatokea taifa la Kiyahudi, lakini wakatokea wana wa Mungu wakakutana na wana wa wanadamu. Majitu yakatokea na wapagani wakazaliwa. Na hapo madhabahu zikawa mbili, madhabahu ya Mungu na madhabahu ya Shetani. Sasa ile madhabahu ya Shetani popote inapoinuliwa inakuwa kinyume na madhabahu ya Mungu. Na mtu yeyote anayeiabudu na kuiadhimisha madhabahu ya Shetani amefarakana na Mungu. Kwa hiyo ile dhambi ya asili ya tangu anguko inavutwa mpaka kwenye madhabahu ile anayoitumikia, na sasa huyo mtu anaogelea kwenye uovu. Bwana atusaidie sana. Sijui unanielewa. Sasa nisikilize, twende vizuri kwenye hili somo. Haya maneno anayanena Mungu, anamwambia Ezekieli nabii aliambie taifa. Kuna methali walikuwa wanaitamka Waisraeli, wanasema baba wamekula zabibu mbichi na watoto wao wamepatwa na ganzi la nini? Si unaelewa huu mfano? Zabibu mnaijua? Mmewahi kuila ikiwa mbichi? Hujawahi? Mimi kidogo nimefanya utafiti kwa muda mfupi, nimekaa Dodoma, nikaenda kwa Wagogo kule, nikaona mashamba ya zabibu mbichi. Ikiwa mbichi ni kali mbaya kabisa. Ni kama sisi, mimi ni Muha, nimeona mama ameongea Kiha nikamuelewa vizuri, lakini ana enjoy kwenye kula. Alafu mtoto huyu ndo anapatwa ganzi la nini? Yaani mzee unakula embe fresh, lakini huyu hali nyama, hali dagaa, mchele huyu, sababu akila meno huku aliyekula embe so huyu aliyekula ni nani? Baba yake. Tuko pamoja kanisa? Ndio hili neno linasema baba wamekula zabibu mbichi na watoto wakapatwa na ganzi la nini? Lakini Mungu anasema hamutatumia tena hii methali.
Amen.
Maana yake roho zote ni mali yangu.
Amen.
Roho ya baba ni mali yangu na roho ya mwana ni mali yangu.
Amen.
Na sasa akafafanua akasema ile roho itendayo dhambi ndiyo itakayofanyaje?
Amen. Itakayokufa.
Aha, kumbe hapa issue inayozungumzwa sio ya embe, sio ya zabibu, ni issue ya nini?
Amen.
Issue ya nini? Dada, Bwana asifiwe. Sijui kama kuna mtu mko nyuma ananielewa. Issue nayoongea hapa ni issue ya nini?
Ya dhambi.
Ya dhambi. Amen. Kwa nini haya maneno yanasema hivi? Haijajileta tu Israeli kusema, na sio mateso ya wale tu, hata na sisi kanisa la Afrika karne ya 21 haya maneno yanatuhusu.
Kweli. Amen.
Na kuna watu wengine tumeokoka, tunaomba, tunaombea watu, tunahubiri, tunamtumikia Mungu, lakini hatuyaoni matokeo yenye shuhuda ya kusema Bwana ametenda kwenye maisha yetu.
Amen. Amen.
Kila unapohangaika kutafuta ushindi na uamsho, kuna roho zinasema wewe ni wa kwetu, hautavuka hapo kiuchumi, hautavuka hapo kimaisha, wewe hautatajirika.
Amen.
Lakini ukiwaza kwenye ulimwengu wa roho, ukiomba unajiona ni level nyingine.
Amen.
Ni nini hapa? Ni nini? Ni nini? Kuna zabibu mbichi imeshaliwa, wewe unakula ganzi tu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana atusaidie.
Amen.
Naomba tusome andiko hili litupe ufafanuzi, alafu tukiomba tupige kitu ambacho sio hewa. Ezekieli hiyo hiyo, Maombolezo, turudi kwenye Maombolezo ya Yeremia. Maombolezo ya Yeremia sura ile ya 5 mstari ule wa kwanza mpaka ule wa 10. Iangalie Biblia yako tafadhali. Kama hauna usibweteke tu, angalia kwa jirani, angalizia. Angalizia ili usibaki, kwa sababu neno hili linakuhusu na wewe. Yaani kama hauna Biblia, angalia kwa jirani. Kama una simu ya kufukuza shida, hiyo simu janja, angalia Biblia ya kwenye simu. Biblia inasema hivi: E Bwana, kumbuka yaliyotupata, ukatazame na kuiona aibu yetu. Kuna wachungaji hawajapafika, natamani tusome pamoja. Umefika? Ehe. Mstari wa pili, ulisi wetu umegeuka kuwa mali ya wageni na nyumba zetu kuwa mali ya makafiri. Tumekuwa yatima waliofiwa na baba, mama zetu wamekuwa kama wajane. Tumekunywa maji yetu wenyewe kwa fedha, na kuni zetu tunauziwa. Watufuatiao wako juu ya shingo zetu. Tumechoka tusipate raha yoyote. Tumewapa hao wa Misri mkono na hao wa Ashuri nao, ili tushibe chakula. Baba zetu walitenda dhambi hata hawako, na sisi tumeyachukua maovu yao. Watumwa wanatutawala, hatuna mtu wa kutuokoa na mikono yao. Tunapata chakula kwa kujihatarisha nafsi zetu, kwa sababu ya upanga wa nyikani. Ngozi yetu ni nyeusi kama tanuru, kwa sababu ya hari ya njaa ituteketezayo. Bwana Yesu, libariki neno hili na tuponye. Amen.
Amen.
Unaanza kuelewa ile neno sasa. Baba wamekula zabibu mbichi na watoto wamepatwa na ganzi la nini? Pike chakula. Lakini tunapopata tunanyang'anywa, halafu wanaotunyang'anya wanatuuzia. Halafu maji visima vya kwetu wenyewe na tumechota wenyewe, lakini tunayanunua kwa nini? Kwa fedha. Tumechoka tusipate raha yoyote, maana mama zetu wamekuwa kama ya wajane na sisi kama yatima waliofiwa na baba. Maana yake hatuna fursa, hatuna mtu wa kutusaidia, hatuna mtu wa kutusikiliza. Hata tunapofanya kazi tunapata pesa, lakini hatuoni kazi zilizofanya. Tunafanya kazi sana, lakini tunaishia ushuhuda wa wapagani, wanasema yako wapi matendo ya Mungu wenu mliotuhadisia kwamba Mungu amewasaidia? Mbona hatuoni? Magonjwa ni sisi, umaskini ni wetu, kukataliwa ni sisi, mikosi ni sisi, lakini tuna Bwana Mungu aliye hai. Why?
Mwombolezaji anaomboleza haya maneno, anasema tumechoka, tusipate raha yoyote, tumediriki kuwapa Waashuru mkono na hawa wa Misri nao ili tupate chakula, lakini hata hivyo hakuna. Lakini wakati analia huyu Yeremia, wakati anaomboleza huyu Yeremia, anapata kumbusho la wazo ambalo limetokana na nabii Ezekieli, ambalo Ezekieli amesema baba wamekula zabibu mbichi na watoto wamepatwa na ganzi la nini? Sasa dhambi hata hawapo. Unajua maana hawapo, eh? Maana yake hawapo. Hawapo maana yake hawapo. Walikuwepo lakini maana yake wako wapi? Wengine walishakufa. Wengine wewe umeokoka ila wao hawajafanyeje? Maana yake uko hai wewe rohoni ila wao rohoni kwa Mungu hawapo. Tunaelewana mpendwa?
Amen.
Lakini mstari huo B yake anasema hivi, mstari wa 7b, na sisi tumeyachukua maovu yao. Kwenye Ezekieli inasema wamekula zabibu mbichi, watoto wanapatwa ganzi la nini? Alafu hapa anasema wametenda dhambi hawapo, na sisi tumeyachukua maovu yao. Kuna vitu viwili mpendwa ufahamu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna dhambi na kuna uovu. Unaelewa hiyo?
Amen.
Ni vitu hivi. Dhambi ni nini? Dhambi ni uasi anaofanya mtu makusudi kwa mambo yasiyo haki mbele za nani? Na ndio maana Biblia imefafanua inasema afanyaye dhambi anafanya nini? Uasi. Na atendaye dhambi hawezi kutokana na nani? Ila anatokana na nani? Kwa kuwa shetani alitenda dhambi tangu. Tunaelewana hoja eh? Bwana sifiwe.
Amen.
That is commandment. Utake usitake unafanya. Kwa maana nyingine ni mateso yanayomgharimu mtu kuishi kutokana na dhambi ya mtu mwingine. Ni malipo ya hatia ya mtu mwingine. Usituombee, muda wa kuomba bado. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Baba zetu walitenda dhambi, hata sasa hawapo, na sisi tumechukua nini? Yaani tunalipa. Unaweza ukashangaa kwamba mbona mimi huwa na tubu dhambi ya uzinzi, lakini namaliza kutubu na naimba kabisa, amenisamehe, amenisamehe katika jina lake Yesu, amenisamehe. Tena unajumulisha sasa, sio tu kuzini na kuiba tayari. Tena sio tu kuiba na kutukanana juu, sio tu kutukanana na kupanga kuuana. Mpaka unakaa unajiuliza, mbona mimi sio huyu? Why this life is not mine? Ni nini? Wewe unaofanya uovu. Kuna waliotenda dhambi nyuma yako hawapo tena. Bwana atusaidie.
Amen.
Kwa maana nyingine, dunia ya sasa, karne ya sasa, hakuna dhambi mpya, ila kuna uovu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kanisa, unanielewa?
Amen.
Ili uweze kumuona Mungu kwenye huduma, kwenye maisha, kwenye hatua zote unazopitia, muone Mungu akitokea kwenye chochote ufanyacho.
Amen.
Shinda hivyo vikwazo katika jina la Yesu. Sema amen.
Amen.
Haya, anasema watumwa wanatutawala. Watumwa wanaoelezwa hapa, malaika kwetu sio watawala. Malaika kwetu ni watumishi.
Amen.
Unaelewa hilo? Malaika aliyetumwa kwa Yohana kule kisiwani Patmo kumweleza habari za ufunuo wa Kristo, dakika za mwisho Yohana anasemaje? Alitaka kufanyeje? Kumsujudia. Lakini malaika akasemaje? Wasomaji wa Biblia, usinisujudie mimi. Mimi ni nani? Ni mjoli wako. Mjoli maana yake ni mtumishi wako, mtumwa niliyetumwa kwako.
Amen.
Wewe ni bosi wangu.
Amen.
Kwa nini ni bosi wake? Mungu ametuamini kwa lugha mbili.
Amina.
Isaya 43:6, ninyi ni mashahidi wangu.
Amen.
Isaya 43:10, ninyi ni mashahidi wangu na mimi ni Mungu. We are advocate of God. Maana yake tukiwepo hapa duniani sisi tuna uwezo wa kunena kwa niaba ya Mungu. Lakini Mungu ametunadi kwenye Zaburi 82:6, ninyi ni miungu na wana wa aliye juu.
Amen.
Na Yesu mwenyewe ameconfirm kwenye Yohana 10:36, ninyi ni miungu na wana wa aliye juu, ninyi nyote pia.
Amen.
Kwa hiyo kama ni miungu wadogo na wana wa Mungu aliye juu, mawakili wa siri zake, mashahidi wa ufalme wake, tunamwakilisha huyo Mungu. Malaika lazima waje kwetu. Kuna mtu anasema, oh, wewe huwezi kutuma malaika. Ninafanyaje sasa? Nafanyaje sasa? Si wakili wa Bwana. Yaani wakili aache kuita askari? Allah, wewe vipi wewe?
Ni Yesu anaweza.
Hata niite tena naita. Mikaeli njoo.
Amen.
Gabriel njoo. Leta ujumbe. Urieli njoo. Ukalete afya kwa watu wa Mungu hapa. Roho Mtakatifu Bwana wangu yupo hapa. Shuhudia jambo hili. Haleluya. Sasa kuna malaika walioasi.
Ndio.
Hao wanaitwa mapepo, majini.
Amen.
Hao ni watumwa wetu. Hawaruhusiwi kula hela yako.
Amen.
Sijui unanielewa?
Amina.
Hawaruhusiwi kula mtoto wako.
Ndio.
Hawaruhusiwi kukuotesha ndoto za zinaa.
Kweli.
Hawaruhusiwi hata ulipo wao kukaa.
Amen.
Lakini kwa nini inafika hatua mpaka mchawi anasema unajifanya tutaona? Ana sababu. Watumwa wanatutawala.
Kweli.
Hatuna mtu wa kutuokoa na mikono yao. Mstari wa 9 unasema tunapata chakula kwa kujihatarisha nafsi zetu. Kumbe tunapata chakula lakini kwa hatari. Kwa hatari gani? Tunanyang'anywa na nguvu za giza. Sio asili yetu.
Amen.
Yaani ukipata hela unang'aa.
Amen.
Bisha tu.
Yes.
Bisha tu. Ukipata hela mzee. Ya, kweli hauwi mzungu ila unakuwa na kamng'ao katofauti na hivyo ulivyo.
Amen.
Yaani kama wewe hapa ni mwenye hela na ni mweusi, ulipokuwa huna ulikuwa fiti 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 kabisa yani.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ukifanikiwa kupata hela na maisha yakawa mazuri, kuna kautukufu fulani unakuwa nako. Yaani hata watu wakikuona tunasema ah, Kajipata. Lakini kama huna, hali ya njaa inakuteketeza. Kulala kwa mawazo, kula kwa tabu, kutembea kwa shida. Ukibahatisha ni kunaimba tu kabisa, nyimbo zako zote ni uko wapi Mungu wangu. Utashangaa saa zote ndita imekunja hapa. Miaka 50 unajikuta wanasema una miaka 80, wanakuamkia shikamo babu. Kumbe bado ni baba tu, kwa sababu ya hali ya njaa inayotuteketeza.
Amen. Amen. Amen.
Bwana atusaidie sana.
Amen.
Sasa hebu tuizame kwenye somo letu. Dhambi ya asili imetokana na nini? Tunaposema baba zetu wametenda dhambi hata hawako, na sisi tumeyachukua maovu yao. Hili neno lina maana hivi. Linaposema baba zetu, Biblia sasa hivi zina matoleo tofauti tofauti. Kuna toleo la Ulimwengu Mpya. Biblia moja inaitwa Mashahidi wa Jehova, Jehovah Witness. Ile Biblia ukiwa nayo usiipoteze, ni nzuri mno. Sema ukiisoma peke yake inakupoteza, ila ukitaka uielewe, soma neno kwenye hiyo, soma neno kwenye hii, utapata maana kamili ya kile unachokitafuta.
Amen. Amen.
Ni sawasawa na wale Waingereza, kuna Bible King James. Hii verse, huu mstari kwenye ile Bible ya Ulimwengu Mpya Jehovah Witness imeandika tafsiri rahisi, inasema hivi: mababu zetu ndio waliotukosesha kwa dhambi zao, ambao sasa hivi hawapo tena, na sisi imekuwa ni lazima kulipa mateso kwa uovu wao. Hebu mwambie mwenzako, mapito mengine unayopitia sio ya kwako, na vita nyingine unayopigana haiishi, sio ya kwako. Ile ya kwako ilishaisha tangu ulipoomba. Hii ambayo inaenda inarudi sio ya kwako, ila inakulazimisha wewe uishi kama inavyotaka, maana walioisababisha ni watangulizi wako, hawapo. Sasa kwa kuwa wewe upo, hebu kata hicho kiini kwa jina la Yesu, ili uishi kama Mungu anavyotaka. Tunaelewana wapendwa, eh? Sema amen. Ndio maana inaitwa dhambi ya nini?
Asili.
Maana yake sio uasisi wake ni wewe. Wewe umeingia kwenye chain, wakati ile umekuta inafanyaje? Inaendelea. Na kuna mtu mwingine anasema mimi nimeokoka, na imeandikwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yote yanapita, tazama yote yamekuwa nini? Ili uwe kiumbe kipya, vunja kwanza. La si hivyo utakuwa na maisha haya, utakuwa kiumbe kipya, lakini wakati mwingine ni kiumbe kikuukuu ndani ya wokovu huu. Tupa ushahidi. Kitabu kile cha Zaburi sura ya 106. Zaburi sura ya 106 mstari ule wa 35 mpaka ule wa 42. Umefika, si ndio? Hebu wale ambao hawajafika fikeni, tuyaangalie maandiko kwanza. Bali walijichanganya na mataifa, wakajifunza matendo yao, wakazitumikia sanamu zao, nazo zikawa mtego kwao. Nisikilize sasa. Asili ya mwanadamu yeyote inatoka kwa Mungu. Dada pale, dada, mwambie yule mama asituombee. Mwambie asituombee.
Ukilala najua kuna kitu gani kinakuzuia usinisikilize, na ninaelewa ni roho gani. Kwa hiyo mniwie radhi. Natamani twende pamoja na hawa wanaolala ili washinde pamoja na sisi. Bwana asifiwe sana. Kwenye vitabu vya Qur'ani kuna aya inasema hivi: kulu nafsi wale muslim, yaani kila nafsi imetoka kwa Mwenyezi Mungu ni takatifu. Kwa lugha yao wanatafsiri wale mashehe wakati wanafundisha, wanasema kila nafsi inayokuja kutoka tumboni mwa mwanamke, yaani kila binadamu aliyemja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni Muislamu tangu asili. Sasa unaposikia neno Muislamu, wengi tunawahi kudoubt, tunasema never, never, dini ya Kiislamu ni ushetani. Hakuna. Tusiwahi kudoubt. Lile neno Uislamu, neno Uislamu limetokana na lugha ya Kiarabu ambayo ni lugha maalumu iliyoshushiwa dini. Tafsiri ya neno Uislamu kwa Kiswahili maana yake ni utakatifu. Ndiyo maana ya neno Uislamu, Muislamu, Muslim, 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 maana yake mtakatifu, holiness. Kwa anaposema kila nafsi ni Islamu, maana yake kila nafsi ni takatifu. Kwani ni uongo? Kuna anayezaliwa ana dhambi? Si tunazaliwa watakatifu? Ndio maana huwa tunasemaga kwamba watoto wetu wadogo kama hawa tunawaita nani? Tunawaitaje? Kwa nini? Hawajui nini? Hawajui dhambi. Kwa vile vitabu viko sawa. Sema tu matumizi ya maana ya andiko hayazingatiwi na dini. Kwa hiyo unakuta wanajiproud kwenye dini ya Kiislamu ila matendo yao ni ya kipagani. Hapo ndo shida sasa. Wao wanashika mwamvuli wa dini lakini maisha yao ni shetani peke yake. Hiyo ndo changamoto. Najua unanielewa. Kwa nini naongea comparing in this words na compare na hii maneno? Iko hivi, asili ya baba zetu, asili yetu sisi ni kwa Mungu, yaani ni watakatifu. Hakuna mtu anayezaliwa ni mchawi. Hakuna mtu anayeumbwa na Mungu awe mganga wa kienyeji. Hakuna mtu anayezaliwa, hakuna anayezaliwa ili awe jambazi. Hakuna anayezaliwa awe teja au maraya. Hakuna mtu anayezaliwa na mkataba wa kishetani, hayupo. Kwa sababu kila mtu uwepo wake duniani ni mission and project of God. Yaani ni mpango na agenda na uwekezaji wa kimungu hapa duniani. Na kila mtu ana vision yake kwamba mimi nipo kufanya hiki na hiki na hiki na hiki. Lakini kwa nini baba zetu walitenda dhambi? Walidanganywa. Hebu sema walidanganywa na dunia. Ndio maana mwandishi ametuambia Petro, msipende nini wala mambo yote yaliyomo katika nini. Kwa nini dunia imedanganya baba zetu na imeangamiza baba zetu? Walidanganywaje? Hapa Biblia inasema walijichanganya na mataifa. Mataifa yaliyotajwa hapa sio wacha Mungu, sio Kenya wala Tanzania wala Rwanda. Maravu, yaani wachawi, ni waganga wa kienyeji. Hawa ni mataifa pagani yasiyomcha Mungu, yaliwadanganya ushirikina, wakajifunza matendo yao ya ushirikina, wakazitumikia sanamu. Sanamu gani? Mahirizi, matunguli, matendere, Manyamkera, mavijibwengo, wakayatumikia, hawakujua yakawa mitego kwao. Mitego gani? Roho ya mauti imetokana na ibada za mizimu. Bwana atusaidie sana. Unanipata vizuri mtu wa Mungu? Sasa hapa mstari wa 37 ndipo palipo na changamoto iliyosababisha sisi watoto tule zabibu tupatwe na ganzi la meno. Inasemaje Biblia yako? Inasema hivi, hebu nisomee wewe hapa. Pastor wangu nisomee. Mstari wa 37.
37 unasema, naam, walitoa wana wao
Naam, walitoa wana wao na binti zao
kwa binti zao kuwa dhabihu
kuwa dhabihu kwa mashetani.
kwa mashetani.
Unajua zabihu? Zabihu ni sadaka ya wakfu, kwamba nakukabidhi mtoto wangu huyu awe wa kwako tangu leo. Ndio unaposikia walitoa wana wao na binti zao kuwa dhabihu kwa nani? Ukiendelea mstari unaofuata wa 38 inasemaje? Soma. Wakamwaga damu isiyo na nini? Ehe. Ehe. Waliowatoa dhabihu kwa sanamu za Kanaani. Ehe. Nchi ikatiwa unajisi kwa damu. Ehe. Ndivyo walivyofanya uchafu kwa kazi zao. Ehe. Wakafanya uasherati kwa matendo yao. Basi nisikilize sasa. Mimi uzuri Mungu ameniokoa ndugu zangu, nimewaambia nilikuwa wapi. Sawa eh? Na Bwana ameniambia leo nikwambie siri hii ili tuivunje pamoja. Mtu yeyote anapoingia kwenye chama cha uganga au ushirikina au uchawi, huwa kuna viapo anaapa. Anaapa kujirejisti kwamba yeye si mali ya mtu, ni mwana wa shetani. Na tangu anapopokea kiapo cha damu, na yeye anaswalat, anakuwa anaswali kumswalia Lusifa. Huwa kwenye siku moja ina swala tano. Swala ile ya saa 1 jioni ni swala yenye rakaa 5 ambazo zina wakfu. Sisemi kwenye dini ya Kiislamu, nasema dini ya kichawi na ya kishetani. Dini ya kishetani ni hivi, wakati mnaiswali hiyo swala, unamwambia shetani hivi, nisikilize, na kukabidhi maisha yangu wewe shetani. Wewe shetani utakuwa Mungu wetu, sisi na watoto wetu na watoto wa watoto wetu na vizazi vyote vitakavyotokea baada yetu, hata kama sisi tutakuwa hatupo, tunakukabidhi wewe. Unaona eh? Akisha kabidhi hivyo, anaapa viapo hivi. Cha kwanza anasema hivi, hakikisha kila mtu atakayezaliwa kwenye kizazi hiki kinachotokana na mimi awe mja wako, na mtu yeyote atakayeingia kwenye kizazi hiki awe mja wako. Yaani kuingia maana yake ni anayeolewa au anayeoa hapa, na yeye ameingia kwenye mtandao wetu, tutakuabudu nani? Ndivyo ibada. Kama yani wewe umetokea kwenye familia babu alikuwa mganga, ujue miongoni mwa ibada zake zote anazoziswali kila siku, kila kafara anazotoa, sijui mnaenda kuchinjwa, zinachinjwa mbuzi, mnaenda kula nyama, alichokuwa amekiomba ni hiki. Anaapa kiapo cha pili, dada, mshtue huyo, mwambie aache kuomba.
Tena akae vizuri. Hapa sio theater, kaa vizuri. Anaapa kiapo cha pili, anasema hivi: mtu yeyote atakayeishi kinyume na matakwa yako ewe Mungu Lusifa, shetani wa kiringe hiki, na wewe majini na mapepo, na wakabidhi mtu huyo muishi kinyume chake, mumpatilize adhabu ya kaburi. Maisha yote ni kuwa washirikina. Ukiswali kanisa tofauti na mizimu, tayari umeyasaliti. Ukiacha kuyatambikia ukaenda kufanya biashara mjini, tayari umeyasaliti. Maana yake familia lazima iwe utumwa wa vimizimu. Bwana atusaidie. Hii ndiyo Biblia inasema walimitumikia visanamu vikawa nini? Mitego. Waliwatoa wana wao na binti zao kuwa dhabihu kwa nani? Bwana atusaidie. Hebu muulize mwenzako, wewe umetokea kwenye ukoo gani? Bwana atusaidie sana. Tukisema hapa tufukue sasa huko nyuma, kuna watu hapatoshi. Si historia zinakataa kabisa, zinafuta. Nikiwe sio Mungu. Mungu atesi watu, ni hiki. Hebu sema katika jina la Yesu, ninalifuta hilo agano na hayo maneno ya laana yaliyonenwa juu yangu na juu ya ukoo wangu kuanzia sasa, kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, wewe ndiye hatima yetu na baraka yetu na thawabu yetu, kwa jina la Yesu, tangu sasa na hata milele. Amen. Na kufumbua ufahamu ili ushinde. Sema amen. Bwana asifiwe. Sasa hapa wakishasema hayo maneno wale mababu wanachinja munyama, aidha dume la mbuzi beberu, aidha kondoo mweupe, aidha ng'ombe dume mweusi, kwa niaba ya ukoo au familia kubwa. Wanachukua mazao, mahindi ya kwanza kabisa kabla mjara, wanayasaga unga, wanaenda wanasonga, wanaweka tumatonge kwenye mizimu. Mnaitwa familia mara moja kwa mwaka, mnaenda kupalilia makaburi, inafanyika tambiko, mnakula nyama pamoja, mnanenewa baraka. Nilienda Morogoro kule milimani, maeneo ya Mzumbe ndani ndani, nikakuta kila mwaka wao wanaenda wanakutana kwenye milima fulani, wanachukua maji ya kwenye vibuyu vya mizimu, wanapeana machungu sana, wanakunywa, wengine wanaoga. Hata mtu aliye Marekani, nilishangaa, nilikutana nao pale, wametoka Marekani wamekuja kunywa hayo maji pale, eti kisa wapate baraka za mababu. Hiyo ndio imani za mababu hizi, hatari. Bwana atusaidie. Lakini Biblia inasema hivi, ndivyo walivyotiwa unajisi kwa kazi zao, wakafanya uasherati kwa matendo yao. Huu mstari wa 40 kuna neno linasema hapo sasa. Linasemaje mtumishi? Soma mstari wa 40. Hasira ikawaka juu ya watu wake, akauchukia urithi wake. Ngoja nikufafanulie hayo maneno mawili. Neno la kwanza, hasira ya Bwana ikawaka juu ya watu wake. Macho ya Bwana huwaelekea wenye haki, na masikio yake huwasikia maombi ya wateule, bali uso wa Bwana ni juu ya nani? Kama ni juu ya watenda maovu, kisasi chake ni nini? Wanakufa, si ndio? Si ndio? Bwana sifiwe. Kwa hiyo kwa hasira ya Mungu walikufa babu zetu. Haya, anaposema akauchukia urithi wake, Mlisi wako ni nani? Si mwanao na mjukuu. Tunaposema akauchukia urithi wake, maana yake wewe unachukiwa kwa kosa la nani? La babu. Na aliapa Mungu kwenye Kutoka 20:5-6, mimi ni Mungu mwenye wivu na wapatiliza wana maovu ya nani? Ya baba zao, hata kizazi cha tatu hadi cha ngapi? Ona hata moja lipo kwenye maisha yako, ujue vita inayokutesa sio Mungu, ni nguvu za giza. Badilisha mfumo wa maombi, pambana kuvunja na kufuta maagano ya roho zinazofuatilia dhambi ya asili. Amen. Dhara la kwanza ni roho ya umasikini, kufungwa kwa fursa na njia zote za mafanikio. Roho ya umasikini. Unatafuta sana pesa, unafanya kazi sana, upati hela. Ila wengine mnaofanya nao kazi kama hiyo, wao wanafanyaje? Wanapata. Na kuna mwingine, wakati mwingine unazipata hela, ila pale unaanza kuplani, nifanye hiki, nifanye hiki, nifanye hiki. Kuna mwimbaji aliimba majanga, majanga, ona majanga, majanga yanatokea, mala kesi, homa, pombe, vita, kahela kote, kakishaisha kahela, maisha mserereko, hakuna shida yoyote. Wakikuuliza vipi, unasema hasara roho inachopenda, wanasemaga pesa makaratasi. Makaratasi. Umeteseka, jasho limetoka. Roho ya umaskini. Unaweza ukawa una mipango mingi, pale unaanza uwajibikaji, watu ulio organize waje wakupe support ili ufanikiwe, wanaanza kutokea ghafla, kila mmoja anajikataa, unabaki peke yako, unabaki peke yako, unabaki peke yako, unabaki peke yako, unadidimia wenu. Bwana tusaidie. Dhara la pili, kuna roho ya kukataliwa na kukosa nafasi yenye uthamani mbele ya watu wengine. Yaani unashangaa, unaweza ukawa umesoma chuo, una degree, zinakata kona fursa, unabaki na wewe vile vile, yaani ni mshindikizaji wa wenzako. Haya, ukikaa kwenye kwaya hata miezi miwili huna, wanainuka watu wanasema anajifanya yeye ndiye, yani special singer, anajifanya anajipendekeza ili mchungaji ampende, dawa yake tulitoe kwa yani. Bifu zinaanza tu, vurugu vurugu. Swali, kwa nini wewe tu? Kwani kwenye kwaya ni wewe tu? Mbona ni wengi? Kwa nini wewe tu? Kuna roho inajua ukikaa hapo utafanikiwa. Wewe sio mtu wa kawaida. Ndani yako ipo baraka ya uamsho kwa ajili ya familia yenu na hata ukoo wenu na jamii inayowazunguka. Kwa hiyo ina broko ili usipige hatua. Hebu sema katika jina la Yesu, ninazivunja beria zote za mawakala wa mashetani wanaoshikilia maagano juu ya maisha yangu. Na ninajua kuna vifungo vinaanza kukatika hapa katika jina la Yesu aliye hai. Robo tatu hii ya mwisho iliyobaki kumaliza mwaka, tunaumaliza kwa ushindi. Yaliyoahidiwa na Mungu katika jina la Yesu yakatokee, na mwakani ukawe mwaka wa kuvuka na kustawi katika jina la Yesu aliye hai. Sema amen. Haya, dhara la tatu. Dhara la tatu, Dhara la kwanza nimesema, sawa eh? Ni nini? Roho ya umaskini. Dhara la pili, roho ya kukataliwa, kukosa kibali, kukosa thamani mbele za watu wengine. Na roho ya tatu, kukosa ndoa. Unakuta mko watoto 6 wa kike kwenye familia na wa kiume 3. Dada wa kwanza na miaka 50 amezaa watoto 4, mmoja wa Juma, mwingine wa Ramadhani, mwingine wa Saidi na mwingine wa Daudi. Dada wa pili miaka 40, kachumbiwa na wanaume 41. Lakini mpaka leo hata ndoa haipo. Ameamua kuzaa katoto kamoja na yeye ameamua kusema mimi ni single mother maisha yangu. Dada wa tatu na yeye ana miaka 37, na yeye amemaliza vyuo vyote na ameajiriwa ni mwalimu wa sekondari, lakini hata mchumba wa kumwambia I love you hayupo. Mtoto wa nne ni wewe wa kike, una miaka 33. Lakini anakuja mchumba, mnaanza mahusiano vizuri, mnafurahi, akisema anakuja kujitambulisha anaumwa. Unakuja kusikia kachumbia mwingine kaoa. Yaani mambo yanaenda tu hivi mpaka wote 6. Unakuta aliyeolewa ni huyu, na hata yeye kule aliko ndoa yake ni Bruce Lee na Jet Li, wako tato ha ha ha, huku akiendi huku, ndoa inapumulia mipira. Bwana atusaidie. Ukiangalia wale makaka, mmoja ameshaoa wake 9 na haishi hata na mmoja. Mwingine ni teja, ni kulewa pombe, ukimuuliza kuoa hana mpango, ni padili. Ukimuuliza mwingine, yani familia yote ni giza, hata mama na baba wanalia kwamba sasa hivi what happened of my children. Sio nyie, kuna limadhabahu huko ambalo liliambiwa liwe Mungu wenu na sasa linaitesa familia. Leo tumeokoka kwa kusudi hili, mwana wa Mungu amedhihirishwa azivunje kazi zote za shetani. Tambua vifungo hivyo, na ukigundua kipo dili nacho leo. Hebu kiambie leo haubaki kwangu. Kiambie leo haubaki kwangu. Acha kutubu, wewe una dhambi, ila waliosababisha hawapo. Hebu wachape wale waliovileta leo. Piga, piga, piga bila huruma, piga. Na ninajua vilinge vinasikia viliko, vyama vya kichawi vinasikia, madhabahu za kiganga zinasikia. Ninaziagiza leo ni mwisho kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Mwaka ujao mabinti wote waliomo humu wenye haja na kuolewa, mkaolewe kwa ndoa tena kanisani, kwa jina la Yesu aliye hai. Mungu akawalete waume zenu kutoka popote pale, na ninawaombea kwa hisani ya mchungaji waje waume wanaosali humu humu, ili msihame makanisa. Bwana atusaidie sana. Hiyo ni tatizo la ngapi? Dhara la nne. Dhara la nne, uvunjifu wa amani na kupotea kwa mawasiliano yenye maelewano katikati ya hiyo familia. Yaani unakuta kaka na dada hawasemeshani, mtoto na mama yake hawaongei, wakikaa pamoja vikao ni kugombana tu, cha huku akiendi huku, wengine hadi wanatishiana na mapanga. Lakini